Niboreshe eneo moja ambalo na lenyewe tusipoliangalia ndilo litakaloharibu mipango mizuri ya serikali na kuendeleza ufisadi pamoja na ubadhirifu ndani ya nchi yetu. Ni kundi la machawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, machawa ni kundi hatari. Machawa ndimo wanamojificha mafisadi, machawa ndimo wanamojificha wabadhirifu, na bila kushughulika na machawa ambacho ni kichaka wanamojificha, kukichoma moto na kukifyekelea mbali, maono yote haya hayatafanikiwa. Mheshimiwa Rais alisema atatupa ushirikiano, bunge hili atatupa ushirikiano, na sisi tumpe ushirikiano. Haya mambo ya kuleta masuala ambayo ni muhimu, masuala ambayo wamejificha kwenye uchawa, kumbe ni madalali wa rasilimali za serikali, wanajificha kwenye uchawa, kumbe ni wahujumu uchumi, alafu tunawabaini. Tuache mambo ya kufunika kombe mwanaharamu apite. Tusikubali mambo muhimu kama haya. Mama amejipambanua, anataka kumaliza awamu ya sita, aliache tabasamu la utu kwenye macho ya Watanzania. Haya mambo ya kuitana itana kwenye chama, sijui party caucus, kuna jambo zito, lifisadi limetikisa nchi, lakini kuna watu wengine ambao pengine wako connected na hilo lifisadi na hilo lihujumu uchumi, mnatuletea mambo kwenye party caucus. Hiyo haitakuwepo hiyo, na hiyo imetoka imeenda hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Hivi kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kundi hili halitadhibitiwa kwa nguvu zote, na mimi niwaambie kwetu Musoma tunasema vita ni vita mra, lazima tupambane. Itakuwaje wananchi Mwibara pale tunahitaji maji, na Mheshimiwa Rais maono yake anasema tutakuwa na gridi ya taifa ya maji, alafu fedha zinaliwa na haya mamjamaa. Mwibara watapata wapi maji? Mwibara tunataka kupata vizimba vya kufuga samaki, alafu haya majamaa yaendelee kula pesa. Mwibara tutapata wapi vizimba vya kufuga samaki? Mwibara tunataka pembejeo, tunataka kulima, alafu haya mamjamaa tuyaache kwa kufunika kombe mwanaharamu apite. Hakuna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima nchi hii watu wapate Tanzania mpya inayokuja.
Asante sana Mheshimiwa Kangi Lugola, nimekuvumilia muda umeisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Kangi Lugola, lakini waheshimiwa, tunajua ni kinyume cha kanuni kuambia watu wapige makofi, lakini kwa vile alikuwa anaitamani Tanzania mpya na hata na mimi na nyinyi mnaitamani, nikavumilia kidogo, lakini sio utaratibu wa kanuni. Kwa hiyo kwa leo tuvumilie, kwa sababu ni jambo la kutamani kitu kizuri taifa ni very exceptional. Kwa hiyo leo tumemvumilia, lakini siku nyingine tusiagize watu kupiga makofi.